ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshikie. Maashira almuslimin walmuslimat, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah jalla wa ala, nausia nafsi yangu na nausieni nyinyi mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an nuqaddima li anfusina a'malan tabyaddu wujuhana yawma nalqa Allah, na tutangulize vitendo ambazo kwamba zitafanya nyuso zetu ziwe nyeupe siku ya kukutana na Allah tabaraka wa taala. Yawma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba mali wala watoto hawatamnufaisha mtu yoyote, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule mtu atakutana na Allah na kalbi ambayo kwamba moyo imesalimika kutokana na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba kwa miezi ya Kiislamu kuna miezi 12 tangu alipoandika Allah tabaraka wa taala kwa kitabu chake alipoumba mbingu na ardhi. Kwa hizo miezi 12, 4 ni miezi ambayo kwamba ina hurma ama ni sacred, na tuko kwenye mwezi ambao kwamba ni sacred. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musiwe ni wenye kudhulumu nafsi zenu kwa hizi miezi 4 ambayo Allah tabaraka wa taala ametakasisha. Na Muharram ni moja hizo mwezi, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Ayuha almuslimun, kufanya dhulma kwa nafsi yako. Tukizungumza kuhusu dhulma, dhulma kubwa zaidi ni ile mwanadamu anamfanyia Allah tabaraka wa taala. Anaposema Luqman al-Hakim, wa idh Luqman al-Hakim anapopatia mtoto wake wasia, anamwambia, akimpatia mawaidha anamwambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulmu ambayo kubwa zaidi. Kwa hivyo kama tunazungumza kuhusu dhulma, lazima tuzungumze dhulma ambayo kwamba sisi kama wanadamu tunamfanyia Allah tabaraka wa taala. Mara nyingi tukizungumzia kuhusu dhulma, sote tunafikiria ni dhulma baina ya sisi na watu wengine, ama baina wewe na mwingine, na mara nyingi tunakuwa sisi ndo tunadai ama tunateta tumedhulumiwa, lakini wal aqsu sahih, na opposite ni kweli, Mara nyingi pia sisi ni wenye kudhulumiana. Dhulma ya pili ambayo kwamba tunapatiwa onyo tusifanye kwa hii mwezi ama kwa wakati wote ni dhulma ya sisi kuogelea kwenye madhambi zetu, kumwasi Allah tabaraka wa taala. Allah katuumba na kutuumba kwa sababu, so sisi kutofanya sababu ya sisi kuumbwa na Allah tabaraka wa taala vile vile ni kufanyia dhulma nafsi yako ya mwenyewe. Imam Muslim rahimahullah ametaja hadith ambayo kwamba imepokewa na Abu Dharr. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allah tabaraka wa taala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimefanya dhulma haramu juu yangu mimi. Allah anasema, fala tadhalamu, musiwe, wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikajalia kati yenu nyinyi dhulma iwe haram, fala tadhalamu, musidhulumiane. Maashara almuslimin, Allah tabaraka wa taala amefanya dhulma iwe haramu na akawaamrisha waja wake wakae mbali na dhulma, na wakaamrisha vile vile wasidhulumiane. Na tunaona sisi kwa wakati yetu wa leo intisharu dhulm, dhulma imeenea kati ya Waislamu, na ni kitu ambayo kwamba yenye kufanya moyo iwe na uchungu, ni kitu ambayo kwamba yenye kuleta machozi kwa macho. Dhulma imeenea kwa wakati tunaoishi sisi leo hii, na tunaiona kila mahali. Dhulma imeenea kwa nyumba zetu. Baba ni mwenye kudhulumu ahli yake, ama wake wetu ni wenye kudhulumu sisi waume, ama wazazi ni wenye kudhulumu watoto, ama watoto ni wenye kudhulumiana, na kuna wenye kudhulumu jirani. Kila leo wako na kesi na jirani, hiyo vile vile ni dhulma. Ni wenye kuwaudhi, wenye kusema kitu kuhusu ardhi yao, na wenye kuchukua haki ya jirani vile vile. Hii dhulma imeenea katika Waislamu kwenye koti zao za Kiislamu ama zisizokuwa za Kiislamu, bali tunasahau kwamba mwenye kumnusuru waliodhulumiwa ni Allah tabaraka wa taala, nasira almustadhafin, mwenye kunusuru waliokuwa na udhaifu ni Allah tabaraka wa taala. Allah anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Musidhanie kwamba Allah tabaraka wa taala ameghafilika na wanaofanya wenye kudhulumu watu, bali Allah tabaraka wa taala ni wenye kuwachelewesha siku ambayo kwamba watakuwa wataona vitu ambavyo kwamba inawastua wao siku ya Kiyama. Pamoja na hii dhulmu yote ambayo sisi tunaishi nayo na umma ya Kiislamu inaishi ndani ya dhulmu, Allah tabaraka wa taala amemjalia mwenye kudhulumu na mwenye kudhulumiwa siku. Faqad ja'ala Allahu lidh-dhalimi wal-madhlumi yawman, Allah ameweka siku ambayo kwamba amemjalia mwenye kudhulumu na mwenye kudhulumiwa, na Allah tabaraka wa taala atachukua kile ambayo kwamba aliyodhulumiwa mwenye kudhulumiwa na amrejeshee haki yake. Kuna siku inatusubiri, na Allah tabaraka wa taala atatusimamisha sote na atamrejeshea kila mtu haki yake kwa uadilifu, mpaka wanyama ambao kwamba wamedhulumiana watarejeshewa haki yao. Mwenye kuwa na pembe na kumgonga mwingine ana pembe atalipishwa, na hiyo ndio siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala atarejeshea kila mtu haki yake. Imam Muslim rahimahullah, kwa hadithi imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tuadunna alhuququ ila ahliha yawm alqiyama, haki za wenye kudhulumiwa zitarejeshewa siku ya Kiyama. Hata innahu la yuqadu lishati aljalha min ashati alqarna, mpaka yule mbuzi ambayo kwamba yuko na pembe ambayo alimuumiza mwingine, haki yake vile vile atalipwa siku hiyo, siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba huquq ama haki ya kila mtu atarejeshewa. Ummati Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadhari kutokana na dhulma, Na tusidhulumiane. Amepokea Imam Muslim rahimahullah hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqu dhulma, ogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, hakika dhulma ni giza ya siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hijjatul wida, hija ya kipekee aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, imepokea na Bukhari rahimahullah, anasema Mtume sallam aliwakalisha masahaba wote na akawaambia, ala inna Allah harrama alaykum dima'akum wa amwalakum, Allah tabaraka wa taala amefanya haramu mali yenu na damu yenu, msichukulieni mali na msimwage damu, ka hurmati yaumikum hadha, kama aliyofanya hii siku ya leo iwe siku ambayo kwamba imetakasika, fi baladikum hadha, kwa hii mwezi kwa mji wa Makka, fi shahrikum hadha, kwa hii siku ambayo kwamba ni siku ya Dhulhijja. Ala hal ballaghta. Kisha Mtume wa sallam akawaelekea masahaba akawaambia, je, nimewafikishia? Have I conveyed the message? Qalu na'am, wakasema yes, umefikisha. Qala allahumma shhad, o Allah wewe ni shahidi. Allahumma shhad, Allahumma shhad, Allah wewe ni shahidi. Wailakum, akasema Bwana Mtume sallam, ole wenu, ole wenu, undhuru, angalieni, la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, musiregee baada ya mimi kuondoka mkawa ni wenye kukataa Uislamu, munapigana na panga kwenye shingo zenu. Imepokewa na Bukhari rahmatullah alayhi. Abu Musa radhiyallahu anhu anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yaflit thumma qara wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalimatun inna akhdahu alimun shadid. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba mwenye kudhulumu watu Allah subhanahu wa ta'ala akimshikilia hata kuwa ni mwenye kumwachilia. Kisha Mtume wa sallam akasoma, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, na hivyo ndio Mola wenu akiwa ni mwenye kuchukua miji, wa hiya dhalima, na hiyo mji iko ni mji imeenea dhulma, inna akhdahu alimun shadid, hakika Allah subhanahu wa ta'ala akichukua miji kwa kuipunish ama kwa kuiadhibu, inna akhdahu, hakika akishika mji Allah tabaraka wa taala, kushika kwake ni alimun shadid, ni uchungu ambao kwamba ni mkali zaidi. Imepokewa na Bukhari na Muslim. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man dhalama qaida shibri min al-ardh, mtu yote amemdhulumu mwenzake kijipande cha ardhi. Na wengi wenye kununua maardhi wanaitabia kwamba wanapanua ardhi yao kidogo. Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atamwekea huyo mtu kwenye shingo lake ardhi zote saba kwa kumpatia adhabu. Imam Bukhari rahmatullahi alayhi anasema kwamba Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema Mtume wa sallam anasema, man kana indahu li akhihi madhlama, mtu yote ambaye kwamba amemdhalimu ndugu yake, amemfanyia dhulma, min ardhihi au min shay, iwe ni ardhi yake ama iwe ni chochote, falyatahallal minhu alyawm, leo hii awe ni mwenye kuregesha alichodhulumu, kabla alla yakuna dinaru wala dirham, kabla ije siku ambayo kwamba dinar na dirham na shilingi na dola haina popote kukubaliwa. Siku hiyo kila mtu ambaye kwamba atakuwa amemdhulumu mtu siku ya Kiyama, itakuwa ni analipwa na amali njema ya aliyomdhulumu. Amali njema ikisha, uovu ya yule mwenye kudhulumiwa inachukuliwa, anawekewa mwenye kudhulumu. Wa in kana lahu amalun salih ukhidha minhu biqadri madhlamati, akiwa na wema inachukuliwa wema wake kulingana na dhulma aliyoifanya, na ikiisha wema wake ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, uovu ya yule mwenye kudhulumiwa inachukuliwa inawekwa kwa ule mwenye kudhulumu.
Ndugu zangu Waislamu, dhulma hapa duniani mara nyingi inafanywa kwa mwenye kuwa na nguvu. Mwenye kudhulumiwa ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu, mnyonge mara nyingi, na tunasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye uwezo wote. Ukiona Imam Muslim rahimahullah, Abi Umama Iyas ibn Thalab al-Harithi anasema Bwana Mtume wa sallam anasema, mtu yoyote ambaye kwamba amechukua haki ya mtu, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, huyo mtu malipo yake ni moto. Allah amefanya wajibu aingie motoni. Wa harrama alayhi aljanna, na ameharamishiwa kuingia janna. Faqala rajulun, akasema mmoja wa watu walikuwa wamekaa na Mtume wa sallam, wa in kana shay'an yasira ya Rasulullah, hiyo madhlama hata kama ni kitu kidogo. Mtume wa sallam akasema, wa in kana qadhiban min arak, hata kama ni tawi ya mti ambayo kwamba inaitwa arak, kwa udogo wake, huyo mtu atakuwa ni mwenye kuingia motoni na janna haitakuwa mahali pake. Imam Ahmad kwa kitabu chake Musnad na An-Nasai kwa Sunan na Ibn Majah anasema kwamba Bwana Mtume sallam anasema, ta'awadhu min Allah min ta'awadhu billahi min al-faqr, jikingeni, muulizeni Allah tabaraka wa taala awakinge na ufukara, walqilla, na kuwa na kuchache, wadhilla, na kuwekwa chini, wa antadhlam, na muombe Allah tabaraka wa taala akulinde wewe usimdhulumu mtu yote, au tudhlam, ama wewe usidhulumiwe. Ndugu zangu, dhulma ni jina ambayo kwamba imekusanya ubaya wote, yani ni collective noun kwa kila kitu baya inaitwa dhulma. Iwe ni dhulma ambayo kwamba imefanywa na ulimi, iwe ni dhulma ambayo kwamba kitu umechukuliwa, yote ni ubaya. Na dhulma dhulumatun yawm alqiyama, dhulma ni giza ya siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhanie Allah tabaraka wa taala ameghafilika. Unapomdhulumu mtu akwambie mimi nimekuachia Allah, Allah ambaye kwamba halali, usidhanie kwamba Allah ameghafilika na hiyo, bali ujue kwamba Allah tabaraka wa taala yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, Allah ni mwenye kuwawacha, anawapatia muda mpaka siku ambayo kwamba wataona vitu ambavyo kwamba itawastua roho zao. Anasema Ali radhiallahu anhu, siku moja ya mwenye kudhulumiwa jua ule mwenye kumdhulumu ni nzito sana kwa mwenye kudhulumiana. Ule mwenye kudhulumiwa atakubali matokeo na ataondoka, lakini mwenye kudhulumu ni siku mzito sana kwake, siku ambayo kwamba huyo mwenye kudhulumiwa atakwenda na ataleta mashtaka yake kwa Allah tabaraka wa taala, siku ambayo kwamba atalia kwa Allah na wewe utakuwa ni mwenye kuulizwa. Innal ladhi yadhlimu an-nasa fi a'radihim, ule mtu ambaye kwamba anawadhulumu watu kwa kuharibu jina yao, irdh, the honor, huyo amefanya hivi, huyo amefanya hivi, ama awe ni mwenye kuchukua mali yao ama haki yao. Sayusalu an kulli saghiratin wa kabira, kila kitu ambacho tumefanya iwe ndogo ama iwe kubwa tutaulizwa. Hata kama mwenye kufanya dhulma awe ndio min aljababira, mtu ambaye kwamba ana nguvu, ana kiburi, lakini kuna siku ambayo kwamba nini itakufanya wewe ujue siku, ma adraka ma dhalika alyawm. Anasema Sufyan ibn Uyayna rahimahullah kwamba imeandikwa kwa kitabu cha Zabur ya watu ambao kwamba waliotangulia ahlul kitab, wailun lidhalama, ole wao wale watu ambao kwamba wanadhulumu watu. Na Qadhi Sharihi vile vile anasema sayalamu dhulmatu haqqun man intaqasu inna dhalima yantadhiru aliqab, hakika mwenye kudhulumu anaongojea akuwe mwenye kuteswa na Allah tabaraka wa taala. Walmadhlumu yantadhiru an-nasr, na yule mwenye kudhulumiwa anaongojea Allah subhanahu wa ta'ala ampatie nusra, amuokoe na vile vile amlipe na thawabu. Ewe mwenye kudhulumu watu, dhulma ni kitu ambayo inarudia rudia, lakini lazima ujiulize, ila mataa, mpaka lini?
Mpaka lini utakuwa ni mwenye kudhulumu watu? Mwenye kudhulumu watu, wanasema baadhi alhukama kwamba mwenye kudhulumiwa anaongoja uadilifu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda alqudrati qudrati llahi alayk, kama wewe ni mwenye nguvu, kama wewe ni mwenye kudra, Allah tabaraka wa taala amekuzidi nguvu. Kumbuka kwamba kuna siku utasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na tujue kwamba adhabu ya wenye kudhulumiana si adhabu ambayo kwamba inabakia kwa mwenye kudhulumu peke yake. Kama sisi watu wa mji wa Kisumu sote tukubaliane, dhulma ni kitu ya kawaida, na maalasaf siku hizi mwenye kudhulumu ndio anaambiwa wewe ni mwanaume, unajua kutetea haki yako. Watu wakikubali dhulma haibakii madhambi yake ama punishment yake kwa huyo mtu mmoja, bali Allah tabaraka wa taala anakuwa ni wenye kuwalipa wote na adhabu kali. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida, na hayo ni miji ambayo kwamba tumeiharibu, tumeidestroy pindi walipodhulumu. Mji mzima unaondoka, si mtu peke yake. Waja'alna limahlikihim maw'ida, na tukaweka maw'id, tukaweka time ya kuiharibu hizo miji. Anasema Sufyan ibn Uyayna rahmatullah alayhi kwamba yeye ni mwenye kusoma kitabu ya Allah tabaraka wa taala Almunazzil. Anasema amesoma vitabu za Allah tabaraka wa taala ghaira alqurani, pasi na Qurani, na hizo vitabu zote zilizotangulia zinasema inna dhulma yukharibu diyar, dhulma ni yenye kuharibu mji. Wachana na nyumba, nyumba yako huenda ikaharibika kwa sababu ya dhulma, bali huenda ikaenea mpaka ikaharibu mji. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kwamba walipata kwa kitabu ya Allah tabaraka wa taala, fatilka buyutuhum khawiyatun bima dhalamu, hizo ni nyumba ambazo kwamba zimeharibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhulma walioifanya. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi anasema kwamba Allah tabaraka wa taala, inna Allah yansuru dawlati al-adila, Allah tabaraka wa taala ni mwenye kunusuru nchi ambayo kwamba ina uadilifu, walau kana kafira, hata kama hiyo nchi ni nchi sio ya Kiislamu. Na on the flip kwamba Allah tabaraka wa taala la yansuru dawlati dhalima, Allah tabaraka wa taala hanusuru daula ambayo kwamba ni yenye kufanya dhulma, walau kanat mu'mina, hata kama hiyo daula ni daula ya Kiislamu. Kwa hivyo uadilifu ni yenye kutengeneza mji, yenye kutengeneza nchi na yenye kuleta furaha kwa watu wote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Baadhi ya waliochaguliwa na Umar ibn Abdul Aziz kuwasimamia Waislamu walimwandikia barua wakasema, amma ba'd fa inna madinatuna qad khuribat, mji wetu imekuwa ni mji ambao kwamba imeharibika. Kwa hivyo tunakuomba ututumie mali ili tutengeneze mji wetu. Umar bin Abdul Aziz akajibu akasema, amma ba'd fa aslihha bil adl, tengenezeni mji wenu na uadilifu. Hamuhitaji mali ya kutengeneza mji, bali mkiwa waadilifu mji wenu itakuwa ni yenye kutengenezeka. Kisha akasema innal adla salahun lilbilad wal ibad, uadilifu ni yenye kutengeneza miji na vile vile yenye kutengeneza waja, na waja wakitengenezeka na uadilifu, miji yote itakuwa ni yenye kutengenezeka. Kwa hivyo iyaka thumma iyaka, ole wako ole wako, usidhulumu mtu yote, kwa sababu mwenye kudhulumiwa anamsubiri Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kughafilika. Je, unajua ayuha dhalim, mwenye kudhulumu watu, kwamba Allah tabaraka wa taala ametoa ahadi kwamba atamnusuru aliyedhulumiwa.
Na akamjalia kwamba dua yake ni yenye kukubaliwa. Ametoa ahadi atamnusuru, bali vile vile akatoa ahadi kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa ni mustajabu. Huenda maisha yako ikaisha ama ikaisha kwa ubaya kwa sababu ya kudhulumu watu. Kuna watu wengine mwisho wa maisha yao kwa sababu ya kudhulumu watu huwa na ugonjwa, wanakuwa paralyzed na haijulikani kisa na sababu ya mwisho wao inakuwa mwisho mbaya, ama anakuwa captive, anakuwa ni mteka nyara, ametekwa. Kwa hivyo wengine wanafika mahali wanatamani mauti kwa sababu ya adhabu wanayopitia, lakini mauti haiji. Na kisa na sababu ya kutamani ni shida wanayopitia na imeletwa na kuwadhulumu wengine. Tabrani anasema kwamba Mtume sallam anasema ittaqu da'watul madhlum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu tuhmalu ala alghumam, Allah subhanahu wa ta'ala ataibeba hiyo dawa, dua yao iende kwake mbio mbio, na hakuna pazia baina ya mtu kudhulumiwa na dua yake na baina ya Allah tabaraka wa taala. Na mwenye kudhulumiwa abshir, wewe kama umedhulumiwa na hujadhulumiana, glad tidings upon you, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mwenye kunusuru. Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuchukulia haki yako. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kukutetea wewe. Yazid bin Hatim rahmatullahi alayhi anasema kwamba hakuna chochote ambayo mtu amechukuliwa na dhulma isipokuwa anajua kwamba Allah tabaraka wa taala ndo Nasir, Allah ndio mwenye kumuhesabu, Allah ndio yuko kati wewe na yule aliyokudhulumu. Kwa hivyo usiwe mwenye kuogopa, bal uchukue ibra, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutetea. Iyyaka wa dum'atul yatim, anasema Abu Darda radhiyallahu anhu, jichunge na machozi ya yatima. Wa da'watul madhlum, jichunge na dua ya yule mtu ambaye kwamba amemdhulumu, kwa sababu ni yenye kwenda haraka sana kwa usiku. Wannasu niyam, watu wamelala, lakini dua ya mwenye kudhulumiwa inatembea usiku na kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. La tadhlamanna idha ma kunta muqtadira, usikuwe ni mwenye kudhulumiana kama wewe una uwezo. Fadhulmu tarjau iqabahu ila nadami, mwenye kudhulumiana malipo yake itakuwa ni anakuwa ni mwenye kuwa kujuta. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, macho yako ni yenye kulala na mwenye kudhulumiwa yuko macho usiku analia. Yadu alaika wa ainu Allah lam tanam, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo dua inakuangukia wewe mwenye kudhulumiana, na macho ya Allah tabaraka wa taala si yenye kulala. Allah subhanahu wa ta'ala halali na anaitikia dua ya mwenye kudhulumiana. Ndugu zangu Waislamu, tujichunge na dhulma, na kuna methali nyingi sana ambayo kwamba tumeona ama tarikh imeandika ya wale ambao kwamba wamedhulumiwa. Inshallah taala tutataja moja ama mbili ili tupate ibra kwa hiyo kisa ambayo kwamba ilitokea wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Saad ibn Abi Waqas, yani khal ama mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Saad ibn Abi Waqas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Saad akikomba dua ya Allah, jibu dua yake. Kwa hivyo ni mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua yake ni makbul. Alichaguliwa na Umar bin Khattab akawa ni yeye ndio gavana wa Kufa, msimamizi wa nchi wa Kufa. Alipomtuma akamwambia, usighurike kwamba wewe ni mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda ukawafanyie kazi Waislamu wa Kufa. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa ni mwenye kuwa mkali sana kwa wenye kuwasimamia Waislamu, kwa hivyo akazungumza naye kwa ukali. Saad bin Abi Waqas alipotumwa akaenda Kufa, kukakuja na mashtakio kwamba Saad bin Abi Waqas Hafanyi kazi yake. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akatuma watu waende kwa kila msikiti wapate ripoti wamtumie. Walipokwenda kila msikiti, ripoti ilikuwa inasema kwamba Saad bin Abi Waqas yuko sawa, Saad bin Abi Waqas yuko sawa. Kwa mojawapo ya msikiti kuna jamaa mmoja akainua mkono akasema kwamba Saad ibn Abi Waqas hafanyi kazi yake aliyotumwa na Umar bin Khattab. Saad ibn Abi Waqas akituma watu waende vita, yeye hawi ni mwenye kuwafuata. Wala yaksimu bisawiya, na ngawira ama spoils of war ikirudi hawi ni mwenye kugawanya vizuri. Wala ya'dil bilqadhiya, na kesi yote ikija kwake hawi mwadilifu. Wala yashhadu sala, na hawi ni mwenye kuja kwa salatul jamaa. Mjomba wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, hayo yote malalamishi ni malalamishi ambayo kwamba si ya kweli. Saad aliposikia hayo yote akanyanyua mikono yake kwa Allah tabaraka wa taala, akasema, in kana abduka hadha kadhiban, Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, wa Allah, kama huyu mja wako ni mwenye kusema uongo, waqama riaan wa sum'atan, na akasimama kwa sababu alikuwa anataka kutengeneza jina, anataka watu wamuone ili awe ni mwenye, vile wanasema siku hizi, yeye ni msema kweli, adanganyi, haogopi mtu yoyote. Saad bin Abi Waqas akaomba dua, akasema kama amefanya kwa sababu hiyo ya Allah, Allahumma fa'atil umra, Allah anakuomba umfanye miaka yake yawe marefu, wafaqirhu, anakuomba Allah umfanye awe na ufukara, wa'aridhu lilfitani, wa Allah vile vile anakuomba ulete fitan ama fitna ije mbele yake kwa macho yake. Wastajaba Allahu da'wat almadhlum Saad, Allah tabaraka wa taala akajibu dua ya mwenye kudhulumiwa Saad ibn Abi Waqas. Huyu mtu kwanza akafikisha miaka 100. Dua yake ilikuwa Allah mfanyishe miaka yake yawe marefu. Wakana yamshi fi aswaqi al-Kufa, na akawa ni mwenye kutembea kwa miji ya Kufa. Mtu yuko miaka 100 na bado anatembea peke yake. Wakana yaghmizu nisaa, na fitna ambayo kwamba alimwombea Allah fanya apatikane na fitna, na hiyo miaka yake akawa ni mwenye kufuata wasichana wadogo wadogo wanaobonyezea macho, anaofinyia macho, na fitna aliyopatikana nayo. Fayuqalu lahu anta shaykhun kabirun, watu wanaambia wewe ni mtu mkubwa na bado unafuata wasichana wadogo wadogo. Anasema asabatni da'wat Saad, dua ya Saad aliomba kwa Allah tabaraka wa taala ndio imeniangukia. Anasema Abdul Malik ibn Umair, mimi nilimuona baada ya macho yake yote imefitika, yani hawezi kuona, nyama imeanguka. Nilimuona huyo mtu. Wa innahu la ya'tadhiru aljawari wa yaghmizuhunna waliyadhu billah, anafuata wasichana wa jirani na anakuwa ni mwenye kuwafinyia macho, na yeye amepitisha umri ya miaka 100. Kwa hivyo tuogope dua ya madhulumu, tusiwe wenye kudhulumiana, na tuogope dua ya yule mtu ambaye kwamba atanyanyua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, na hakuna hijab baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dua yake ni mustajab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.